Maji na msikilizaji wa Lokoma Radio Online, huu ni ule wakati ambao ulikuwa unausubiri kwa hamu na kimuemue kikubwa. Ni ule wakati wa kuzungumza masuala ya soka na mashabiki, lakini pia wanachama, ikiwezekana pia kuzungumza na viongozi wa vilabu vikubwa vya Tanzania, na wazungumza klabu ya Simba, Yanga pamoja na Singida Fountain Gate ambao hawa wamebeba hatima ya mustakabali wa soka kwa klabu ndani ya Tanzania. Ukae ukijua kwamba tarehe 1 mwezi wa 10 klabu ya Simba Lunya Simnyama atakuwa katika dimba la Chamazi Complex pale Mbagala kukipiga dhidi ya Power Dynamos kutoka nchini Zambia. Kumbuka mchezo wa kwanza kuwania kufuzu mabingwa kufuzu makundi klabu bingwa barani Afrika, tayari mnyama amepata sare ya goli 2-2. Hivyo utakuwa ni mchezo ambao klabu ya Simba iwe isiwe atafuta matokeo yote mazuri ili aweze kufuzu kwenda hatua ya makundi kama ilivyo desturi mila yake. Mnyama anapofika mashindano ya kimataifa huwa ni klabu ya tofauti kabisa. Sasa kwa kuzingatia protokali kabisa, tumewalika mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba ili wao waje kutoa dawaa kuhusiana na klabu yao ya Simba hali ilivyo, lakini pia kuelekea mchezo huo muhimu ambao klabu yao itakuwa na kipiga katika kuwania nafasi ya makundi barani Afrika. Mimi ni Isike Fredi Eli Capitano. Mzwani pechafu nikupe safi, kinipa nyeusi na kupa nyeupe inong'aa kama tishu, ukitema kushoto mimi nafukia kulia igwe. Sasa bila kupoteza wakati nataka nikwambie tu Lokoma Radio Online tunasikika, lakini pia tunatazamika kupitia YouTube channel yetu, lakini kama ukijua kipindi hichi maridhawa kabisa cha exclusive tupo pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba, lakini kinakujia kwa uzito mkubwa wa tamthilia bora ya Wimbi ambayo inaruka kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa katika kingamuzi bora kabisa cha DStv na pia kwenye channel 160 Maisha Magic Bongo. Bwana, tamthilia hii ambayo imejumuisha wasanii wakubwa wa Tanzania, lakini wasanii wakubwa pia wa bara la Afrika, wasanii kutoka nje ya bara la Afrika pia wapo humu. Tamthilia hii inakujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 4 kamili mpaka 4:30 usiku, lakini marudio ni kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa saa 10 kamili jioni mpaka 10:30, lakini siku ya Jumapili kwa upekee kabisa tumeitenga kwa ajili ya kuweza kutazama marudio ya wiki nzima kuanzia majira ya saa 5 usiku. Utapata wakati mzuri kabisa kuangalia tamthilia hii ambayo inarindima Jumatatu mpaka Ijumaa. Na mimi ninachoweza kusema kwamba tupo hapa kwa mazungumzo jadidi kuelekea siku ya Jumapili ambako klabu ya Simba tarehe 1 mwezi wa 10, mwezi ambao pia una Super League ya Afrika, mnyama atakuwa na shughuli kubwa sana ya kitaifa. Bwana, sasa awali ya yote nataka niwakaribishe kwanza familia. Bwana, naanzia upande huu BM, karibu sana kwanza.
Asante.
Jisikie upo nyumbani kabisa.
Asante, nimefarijika kufika Lokoma Radio.
Naam, karibu na karibu.
Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Hakika nimefurahi sana.
Amini panapo uzima itakuwa mara nyingi unafika hapa.
Amen.
Bwana Master, niambie bwana, unajisikiaje? Karibu sana.
Bila kuchoka kama mkubwa.
Au sio?
Nashukuru sana na pia nimefurahi kufika Lokoma TV na Lokoma Radio.
Naam.
Yaani nimefurahi kwa kweli, mara yangu ya kwanza, lakini naamini ndo ishafunguliwa njia hiyo.
Yep. Kabisa kabisa, hao ndio wageni wangu wa siku. Naye shabiki wa klabu ya Simba bidada anaitwa Emi, lakini naye pia kaka mkubwa wa shabiki wa klabu ya Simba anaitwa mwenyewe Bwana Kikuji Chuma. Bila shaka nimetamka sawa sawa kabisa.
Yenyewe hiyo.
Ai bwana, haina kweli hiyo yenyewe bwana. Majina yangu ya kuchukulia mshahara nishasema hapa, mimi ni Isike Fred. Sasa nataka twende kwenye mazungumzo. Tunajua Simba mna tukio kubwa siku ya Jumapili. Naanza kwa Emi kwako.
Karibu.
Tunaamini Simba kwenda makundi sio story. Ila Simba asipoenda makundi ndio itakuwa story.
Kwa story.
Unaiona wapi klabu yako ya Simba Jumapili tarehe 1 ya mwezi wa 10 pale katika dimba la Chamazi Azam Complex?
Na hiyo tayari imeshavuka makundi.
Kwa nini unasema hivyo?
Naiamini.
Unaiamini?
Tena kwa 100% naiamini. Kwa sababu nilishuhudia game ambayo iliyopigwa Mwanawasa Ndora, kwa sababu nami nilikuwepo pale live nikishuhudia game.
Dola Zambia.
Mpira ulichezwa mzuri, makosa madogo ambayo yalifanyika wakaweza kutuadhibu zile goli mbili, lakini cha kushukuru Mungu tukazirudisha tukawa tumetoka sare.
Ndio. Ndio.
Kwa maana bado tuna mtaji ambao wa kuanzia kwenda kuvuka, kwa maana wao waje kwetu, wakija kwetu kwamba aiza watufunge 2-0, na ndio kitu ambacho kitakuwa ni ndoto. Nyumbani tupigwe 2-0 na Power Dynamo, kitu ambacho hapana.
Kwa hiyo wewe una imani kabisa kwamba
100% na amani yani.
Haitatokea.
Haitatokea kwamba eti waje Hata kwa bahati mbaya hiyo haipo.
hata kwa bahati mbaya.
Kwamba Simba imeshatoboa. Yaani tena nawaambia mashabiki wenzangu wote wa relax.
Kwa mashabiki wenzao wa klabu ya Simba popote walipo, kwamba sauti yako iwatie nguvu kwamba mnyama anatoboa Jumapili.
Yani waamini kwanza, unajua mimi naitwa Amina, ni mama wa Mtume. Yani kwamba nikisema imekuwa hiyo. Yani kwamba uhakika.
Mnyama makundi.
Makundi mnyama ameenda.
Bila shaka.
Bila shaka yani ameenda. Yani hapa tunaenda kutimiza wajibu, hatukatai. Wanapokuja na wao watahitaji matokeo. Vyote vinawezekana, lakini issue inarudi ni pale pale. Timu yetu tunaikubali, tunaiamini, tuna wachezaji wazuri. Licha ya kwamba Inonga amepata injury, lakini tunamwombea Mungu atakuwa sawa, lakini waliopo pia wanaweza.
Wanaweza waliopo.
Wanaweza Kuna Kennedy, sijui wanamuita Kennedy vile.
sana tena. Kennedy Juma Wilson pale.
Yupo, anaweza.
Mambo yatakuwa sawa.
Tena yule mzawa pia.
Okay.
Ukifuatilia, ukiangalia kwa hapa Tanzania anafanya vizuri.
Ndio.
Huku ukicheki kuna Kapombe, kuna Zimbwe. Uhakika.
Uhakika.
Uhakika, yani kwamba hao ni watu ambao muhimu. Ukija ukimweka ngoma hapa kati, show imeisha.
Bwana Kikuji.
Naam.
Na kurukia wewe sasa, nataka nisikie wewe kwako una maoni gani? Kwenye mitandao ya kijamii kuna kitu kinakumbushwa kwamba klabu ya Simba aliwahi kupata matokeo sio mabaya ugenini dhidi ya UD Songo.
Ndio. Ndio.
0-0 bila shaka.
Ndio.
Msumbiji pale kina Miquissone za Mazile.
Ndio.
Akaja Dar es Salaam katoka 1-1 Simba, goli la ugenini likamtoa.
Ndio.
Watu wanakumbushia pia Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy.
Naikumbuka hiyo.
3 mlishinda 3 ugenini, 3-1?
Tulishinda 2
2 bila ugenini.
2-2.
bila. Wao
Simba akaja kupigwa 3-1 hapa.
Nyumbani tukashinda kipindi cha kwanza goli 1.
3-1.
Kipindi cha pili mkapigwa 3.
Pili tukapigwa 3.
Shughuli ikawa imeishia pale.
Yes.
Mechi inayokuja ni Power Dynamos.
Naam.
Tayari mna sare ya goli 2-2 kule ugenini.
Ndio.
Ndio.
Matukio ya UD Songo na Jwaneng Galaxy yanakupa somo gani kuelekea mchezo wa Jumapili?
Ile biashara tulishaizika tangia kipindi kile, yale makosa yaliyofanyika, maana ni makosa pamoja na kwamba mchezo una hukumu zake, lakini yale yalikuwepo ni makosa, na makosa ni sehemu ya kujifunza, na Simba ni timu kubwa sana. Mimi binafsi nimesafiri na timu mpaka Zambia, tumeenda kule, nadhani matokeo mmeona. Yale matokeo angekuwa ya bila bila, mimi ningekwambia sasa hivi nina hofu, lakini matokeo yenye magoli tena mawili, 2-2, Simba ashaingia makundi. Kinachobaki sisi hapa ni kuja kulinda heshima yetu na kwenda makundi, kwa sababu kama unavyofahamu makundi sio story kwa Simba.
Ndio.
Simba sasa hivi ndoto yetu ni kuingia nusu kuendelea.
Kutimiza wajibu.
Sasa hivi hata sisi hapa tupite haya makundi, utasikia kelele yote, tuende robo utasikia kelele. Yaani ni sawa na story sasa hivi uambie binadamu kamla Simba inakuwa ni story ya kawaida, lakini Simba kumla binadamu inakuwa story kubwa sana yani.
Ni story kubwa.
Kwa hiyo binafsi si ndoto yetu ni kutimiza kwenda nusu finali. Sasa hivi hapa mimi nawaza kwamba Chamazi kesho kutwa tukamilishe jambo vipi, tuingie makundi vipi, tutoke makundi tuingie robo. Alafu naiwaza sasa nusu finali kuendelea, kwa sababu huku kwingine kote yani tushafagia siku nyingi sana yani.
Ni kawaida. Ni sawa na
Kwa hiyo kwa mujibu wa tathmini yako, kwa sababu umesafiri na timu mpaka Ndola Zambia, hongereni sana kwa hili mashabiki wa Simba ambao mko kwenye ile safari, ni kitu cha kipekee najua kwenye historia yenu binafsi, lakini pia kwenye ushabiki wenu.
Ndio.
Na kwa unachoniambia hapa Chuma kwamba hii story mshazika, yani Ndola nyinyi mshamalizana nao, kwamba wakija huku mnakamilisha tukio, mnakwenda zenu makundi.
Na kule biashara imeisha. Na ndio.
Simba sio story kwenda makundi. Makundi itakuwa story kama ikikosa kwenda makundi, si ndio?
Itakuwa story tena
Yes.
Si ndio?
itaongelewa sana.
Hebu nirudi tena kwako.
Karibu.
Sasa kwa ukitazama kikosi cha klabu ya Simba tayari mna majeraha ya Inonga Baka.
Yes, ndio.
Na Inonga Baka na msimu huu ana bahati mbaya sana. Majeraha kwanza alipata Tanga ya bega kwenye mechi dhidi ya klabu ya Yanga, finali ile ya Ngao ya Jamii ambayo mlichukua kombe.
Ya bega ya Yanga. Yes. Hapana, ilikuwa na Singida fanyiwa faulo na Kagere.
Ilikuwa nusu finali ile. Okay, asante kwa kuniweka sawa sawa. Kwa hiyo Inonga kakaa muda kiasi nje takriban kama siku zisizopungua 15 20.
Yes, kadhaa. Yes.
Anarudi uwanjani hata mechi 3 4 tayari anapata jeraha lingine.
Amerudi tena Eda.
Yani mnamkosa Inonga. Katika picha ya kawaida tu tumeona kumetokea tukio la ajali ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu haikumdhuru Che Malone Fondoh wala watu wengine walo, hakuna aliyeumia zaidi vibaya pale. Sawa. Mnakwenda kwenye mchezo ambao una umuhimu sana, unahitaji utulivu ili klabu ya Simba iandike historia yake.
Kutoka kina Inonga na mambo yanaendelea mara huku mara tunasikia mambo mengi, mara Kapombe, Shabalala hivi na vile. Nini ambacho sasa hivi uongozi wa klabu ya Simba na wanachama wanatakiwa mzungumze?
Mimi nitasimama kwenye nafasi yangu kama shabiki wa Simba kwa sababu tukio linatokea la Inonga, nilikuwepo pale uwanjani shamba la bibi, niliona lile tukio, kiukweli lilituasili kuanzia viongozi, wachezaji, mashabiki.
Ndio.
Ile game tulishinda, lakini tulikosa furaha kwa sababu ya lile tukio jinsi lilivyotokea pale. Hakuna mtu ambaye aliweza kufurahia lile tukio. Na hata goli la tatu nafikiri ulikuwepo uwanjani, hakuna aliyeinuka kushangilia lile goli.
Nilikuwepo. Ni kweli.
Kutokana na ule mshtuko ambao tulikuwa tumeupata kwamba wachezaji walicheza vizuri sana kipindi cha kwanza. Waliporudi kipindi cha pili ikawa wametuchezea mpira Coast. Mpaka tukajiuliza ni kwa nini, lakini tulitambua sababu ya lile tukio, wachezaji wengi walitoka mchezoni. Lakini ukirudi upande wa pili kwenye hizi siku kadhaa ambazo zipo, viongozi wapo, wana elimu, nafikiri watawaandaa vizuri kisaikolojia, watarejea kwenye hali yao. Naamini watafanya kazi nzuri kulingana na majukumu yao jinsi wamepewa.
Bwana Emi amejaribu kunipa uelekeo wa namna ambavyo nafikiri saizi uongozi ufanye nini. Yote imetokea hayo, lakini bado mna nafasi kuanzia uongozi, benchi la ufundi mpaka wachezaji kutuliza kichwa na kujua nini ambacho kinafanyika hapo siku ya Jumapili. Bwana Emi Simba CEO ndivyo ambavyo unapatikana Instagram, lakini pia mwanangu Kikuji Chuma ndivyo unavyopatikana Instagram, lakini mimi napatikana kama Isike Fredi ndivyo napatikana Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, kote unapatikana kwa mtindo huo.
Ndio unapatikana. Okay. Sawa.
Ambacho nakuja kwako Chuma uniambie, kuna sijajua hii inaletwa na nini.
Naam.
Nataka wewe uniambie. Mashabiki wa Simba mmekuwa mna mgawanyiko sana wa kutoa maoni yenu.
Ndio.
Sasa hivi nimeshinda kuelewa hii ni vita ama ni nini. Wapo mashabiki wa klabu ya Simba ambao ni mashabiki wenzenu, wanatoa mitazamo tofauti na mashabiki wengine.
Ndio. Ndio.
Hii imeleta sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii sana.
Sasa.
Sasa hivi ni vigumu kuona mashabiki wa Yanga wakivutana. Wewe unatumwa, umenunuliwa, unapewa pesa, Yuda Iskarioti na majina yanafanana hayo.
Yes.
Lakini rahisi kuona mashabiki wa Simba wakivutana hapo. Kuna shida kwa mashabiki nyinyi wa Simba?
Brother, binafsi kwa mfano mimi hapa labda na dada na wengine. Mashabiki wa Simba kwanza ni wale wafia timu ambao wanakufa na timu popote ilipo, timu inapoenda yupo, hao ndo mashabiki wa Simba. Lakini usije ukaona mtu amevaa jezi ya Simba ukasema ni shabiki wa Simba.
Okay.
Hao unaoona wanasema wana mvutano sio mashabiki wa Simba. Binafsi hata si wenyewe tunawashangaa, na huwa mara nyingi kama mimi najiuliza, mtu ambaye ni shabiki wa Simba anayeweza kutoa hela anunue jezi yake hawezi kuropoka vitu vya ajabu kuhusu timu kwenye mitandao, kwa sababu kama kuna bwana mmoja au wawili hivi naona wana trendi sana, lakini maisha yao yamekuwa mafupi kwenye huko kutende, yani ni mafupi kuliko hata maisha ya Funza, kwa sababu umaarufu ambao wameutafuta nadhani umefika mwisho. Simba ni taasisi kubwa sana. Simba ina heshima zake, lakini unakuta shabiki sasa hivi anasimama yeye anakuambia bwana simu sijui kocha yuko hivi yuko hivi yuko hivi, unashindwa kumuelewa kama huyu ni mwenzetu au huyu sio mwenzetu. Lakini mwisho wa siku unaweza ukajikuta kwamba unapata jibu kwamba huyu kuna sehemu anatumika, hatujui ni wapi, lakini kwa hesabu ya haraka haraka, kwa sababu kama mtu anashambulia timu ambayo haijawahi kufungwa, timu ina ngao, timu inafanya vizuri kimataifa, timu ina mashindano makubwa ya heshima ambayo anatambulika, lakini huyu anakuja anaiponda timu. Mwisho wa siku ukija kugundua kama mtu huyo sio mwana Simba, ni pale anapogeukia sasa mashabiki. Katika kauli zake anazoongea anakuambia mashabiki wa Simba hawana raha. Sasa huyo ni shabiki wa Simba kweli? Anaweza kukuambia mashabiki wa Simba hawana raha? Tayari ashaonyesha ni sehemu gani yupo. Kwa hiyo mara nyingi mimi naweza kusema tu kwamba ni kwa sababu tu wanapata muda wa kukimbilia kwenye kamera na kuongea hivyo wanavyoviongea wao, lakini binafsi mashabiki wa Simba kama mashabiki wa Simba ndio kama wale unaowaona timu ilipo wapo. Na kwa mfano juzi timu imecheza na Coast, ball position 73-17, Simba amemiliki. Mtu anakaa anaiponda timu, timu imeshinda goli 3, mtu anakaa anaiponda timu, timu imeenda ugenini kule. Tunajua kabisa mpira wa Afrika ulivyo, mbwa anabweka na anakuwa mkali akiwa kwao. Power Dynamos walikuwa wakali kwao, lakini sisi tumeondoka na kitu, kwa sababu unapoondoka na ni advantage ya magoli ugenini ni mtaji mkubwa kwa mpira wa Afrika tunavyojua.
Mtaji.
Lakini mtu anakaa anaponda, sijui kocha anafanya hivi. Sasa hujui mtu analaumu kitu gani. Kwa hiyo Kwangu mimi wale sio mashabiki wa Simba. Hao mnaoona sijui wanavuta mgawanyiko na nini sio mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba ni kama sisi unaotuona na wengine ambao unaoona wanaiongelea timu yao na kuisupport kila ilipo.
Karibu.
Ile swali nilianza hapa lakini nilikuwa nataka nije ni kwako. Unajua kuna shabiki mimi naomba nitumie jina shabiki wa klabu ya Simba sababu ndivyo ninavyowaona mashabiki wao, nataka kutoa mtazamo wangu.
Yeah. Ni kweli.
Kuna shabiki anaitwa Said Mchome. Instagram yake ni Mchome Mapovu ambayo tayari ishapotea.
Ishapotea. Kuanzia jana imepotea.
Kuanzia jana imepotea.
Wao ni wamepita nayo.
Wao wamepita nayo. Leo kazi ipo.
Oh,
Bwana, timu nzima production inaongozwa na Kisegographer kama bora kabisa. Yupo mtu wangu nguvu alipiga picha hapa, amekuja Ismail, lakini kuna Omar Kitendo, lakini pia yupo kaka mkubwa Icon Mwanamani. Hawa ni sehemu ya production ya kufanya sisi tufanye hicho tunachokifanya hapa. Swali langu linakuja hapo. Said Mchome ni shabiki wa klabu ya Simba, si ndivyo?
Anajiita
Kwa nini Simba anajiita?
hana CV hata moja ya yeye kuwa shabiki wa Simba.
Kivipi? Hebu nipe ufafanuzi yani.
Hakuna shabiki wa Simba yoyote duniani ama shabiki wa mpira wa timu yoyote duniani afu anaweza akaongea ujinga kama anaofanya
Aha.
hapo kwenye hii dunia.
Kwa hiyo zile kauli za kwamba Inonga anapenda trending hajaumia sana, kocha wa Simba inabidi aondoke, Simba mashabiki wa Simba hawana furaha.
Yeye ndo alikuwa anahitaji. Hiyo sio kweli. Yeye hana furaha kwa sababu, nasema hana furaha kwa sababu cha kwanza, unajua ukikosa maisha lazima ukose furaha. Dogo pesa hana. Mwenye pesa hawezi kupiga tantalinta kwa sababu atahitaji kufocus zaidi zije pesa zaidi ya zile ambazo yuko nazo.
Ndio.
Lakini yeye pale alipo ni mganga njaa, kwa sababu hata muda nilipata bahati ya kuongea naye alikuwa maeneo ambayo hata fulani fulani fulani, kama kitu sikosei kwenye masoko, maana nasikia sijui nini nini vile vispika, nafikiri unanielewa. Yaani mtu ambaye anatafuta maisha, lakini sasa maisha ambayo yeye anatafuta kwa njia ambayo sio sahihi. Kwa sababu kama unahitaji ufike sehemu fulani, fanya kitu ambacho kizuri, watu watakutafuta.
Na swali moja hapo kwa Emi hapo.
Karibu.
Wote ni watu mashabiki, nyinyi ndio watu wa mpira, ni mashabiki wa Simba. Yaani mimi na shida kitu kimoja tu kwamba mashabiki wa Simba mnakumbuka karibia nusu ya Tanzania ni Simba. Si hivyo mnapenda
Robo tatu ya Tanzania.
robo tatu, sawa, theluthi ya nchi ni Simba, si ndio?
Yes. Ndio. Huo ni ukweli ambao
Kweli kabisa, sawa. Utaletea data siku moja mimi maandishi akisema hivyo.
toa shaka.
Wote watazungumza kitu kinachofanana wote. Yaani mtu akija na mtazamo tofauti kuizungumza timu yake anaipenda, mfano kwa mtu akisema kama ambavyo nataka ni Said Mchome ni mfano, hapo watu wengi.
Hapa tuache huko.
Said Mchome anapenda mpira mtandaoni, umeiona vita kwenye Instagram na mitandao ya kijamii, the way ambavyo yote na yuko kwenye mazingira hayo ambayo nimeambia. Ni kosa kukosoa timu yako?
No, sio kosa, lakini kosoa uwe na hoja. Yaani sio ile kwamba umeingia mtandaoni unamtukana kiongozi, unamtukana mchezaji, unamtukana kocha atoke. Ikiwa wakati hebu fikiria wewe ni nani. Mchezaji yuko uwanjani anatumia jasho lake pale, nguvu zake, ameacha nchi yake, ameacha familia yake, amekuja kupambana kutafuta riziki. Kama wewe unavyohangaika kutafuta riziki yako. Leo hii wewe tu unatoka huko ueleweke eti kwamba kisa wewe ni shabiki una kajezi kako ka shilingi 40,000 unakuwa na nguvu, au una kiingilio chako cha 5,000 pale shamba la bibi kamzunguko umeingia au pengine umeingia kimchongo mchongo uwanjani, unakuwa na nguvu ya kumwambia Inonga anatafuta trade, anapenda sifa. Unajua, yani hata Mungu huwa hawezi kubariki mtu kama huyo.
Simama hapo usikie hichi kitu.
Halo.
Ulikuwa unamtafuta nani kwani?
Ongeza sauti, mbona sauti ipo chini sana?
Huyu bila shaka ni wewe.
Ulikuwa unamtafuta nani?
Ndio, ni mimi.
Halo?
Na hapo ulikuwa unazungumza unapiga Said.
Ni Mchome ndo nilikuwa nampigia simu.
Ulikuwa unamtafuta nani?
Nasema?
Ile clip inakuja leo dakika 17.
Ndio.
Namtafuta mkaka anayejiita Mchogu, sijui msema kweli bila kuogopa.
Kia Mungu.
Sasa wewe unapigia pigia watu unaongea habari ambazo hatukuelewi. Wewe unampigia huu.
Wewe unazielewa vizuri. Wewe mtu kati ya mtu na wewe naye mtu.
Unampigia mimi simjui bana.
Sitaki iendelee mpaka mwisho kwa sababu mbele na maneno makali kidogo.
Na imewafikia Watanzania.
Mimi nimeipata.
Asante.
Kuna nataka niunganishe hii sauti. Mimi na sauti kama mitatu tofauti, sio yako, kuna mwingine nayo pia.
Okay.
Nataka niunganishe na doti nipate ninachokifikiria. Inamaanisha kwamba kuna mashabiki wanunuliwa
Wengi tu, mmoja wapo huyo amejitokeza.
Sasa ili nithibitishe kama nataka nitazame nini?
Maelezo yani kwamba yani kiuhalisia umeamka asubuhi umeenda kubeba zege, mtoto wa kiume labda nachukulia ni kazi zetu za kawaida. Labda nisichukulie huko kwenye maofisi, umeenda mbeba zege kutwa nzima. Nimepata 10,000 yangu kutafuta isike, shika hii hapa nirekodi, afu nirushe, naongea ujinga. Inaingia akilini kabisa. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Pesa ulioitolea jasho alafu ukaifanyia kitu kama hicho hapo.
Haiwezekani.
Haiwezekani, haipo. Isipokuwa pesa ambayo bwana Kikuji hapa, shika hii, nataka ufanye hiki. Ayo mi, kwani hasara gani kama umenipa laki nikakupa wewe 30,000 ama elfu ngapi? Sina hasara. Alafu ni sekunde kadhaa tumetumia, tukaongea, posti, biashara imeisha. Kwa hiyo unakuta kwamba hao ndo wanaoshiriki kuvuruga amani ya Simba. Lakini sisi wenyewe ambao wana Simba tunaitambua timu yetu tangu tulipoanza kufahamu maana ya ushabiki ni nini, tumesimama kwenye nafasi zetu. Timu ikifanya vibaya tunajua kwamba hapa timu imefanya vibaya, tunafikisha maoni yetu, lakini unayafikisha maoni kwa njia sahihi. Na kingine pia nirudi upande wa waandishi.
Maana ndio kuja hapo kwamba kuna bei za 30,000, 20,000.
Nirudi hasa
Mimi hela kwanza mpaka mnakuwa hapa.
wewe umetulipia nauli.
Kama sasa mnafanya mazingira ya waandishi yawe magumu kwamba ukiongea na Kikuji basi umevuta hela.
Wewe yani
Ukiongea na Emi basi umevuta hela.
hapo ndo tunaporudi kuharibu tasnia. Yaani kwamba wewe umeweza kutulipia nauli tumefika hapa, lakini yupo ambaye anakulipa ili ufike kwake, ama anakulipa ili umfanyie uchafu ambao yeye anautaka. Mfano tukirudi kwenye huyu soka nani huyu? Soka nini? Vibe. Ndo aliyeshiriki kufanya uchafu huu.
Mwandishi mwenzangu
Huyo huyo ndiye tena kaeni naye chini, kwa sababu tunajua anatafuta maisha,
Imefika
kazi ngumu sana.
lakini ifike hatua atambue thamani ya kazi yake. Alitumia muda gani kusoma mpaka amefikia hatua kupata kipaji hicho na mpaka kupata ajira hiyo anafanya. Kwa hiyo aithamini kazi yake, atafute pesa kwa njia ya halali, asishiriki kufanya uchafu ambao ameufanya. Wanasimba tuna uvumilivu mkubwa, wanasimba tuna upendo mkubwa sana. Hivi vitu havijaanza leo wala jana, vipo tulivinyamazia, lakini sasa hivi imefika hatua tumechoka. Hii operation ni endelevu kwa mmoja baada ya mwingine. Tumeanza na huyu, tutafuata na wengine, hatutaacha.
Kikuji nataka kumaliza shughuli hapa, nishaamua muda wangu umeisha sana.
ndio.
Naamini kuna wakati mwingine tena tutaitana tuzungumze baadhi ya mambo.
Ndio.
Nataka uniambie wewe sasa kama brother kaka hapo. Simba na Yanga ndio baba mpira wa nchi hii.
Ndio. Sawa.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini nyinyi mashabiki wa Simba na Yanga mkiwa mmetulia hata mpira unaenda vizuri.
Ndio kabisa.
Si kuwa Simba na Yanga ni lazima mtengeneze uadui, mfike sehemu mshindwe kuzungumza lugha nzuri, yaani mashabiki mfikie hatua ya kushutumiana kwamba bwana hivi na hivi, yaani lazima ifikie hivyo. Yaani upinzani wa Simba na Yanga ndio kwa daraja hilo.
Tena ni kutoe hofu kwa upande wa Simba na Yanga, mashabiki bato kwa bato, hatuna uadui wa hivyo. Hatuna uadui wa hivyo kabisa. Na katika maisha yetu ya kawaida, hasa mimi hapa, hata sehemu ambayo natokea mimi, yaani asilimia kubwa watu wangu ambao tunasaidiana kwenye maokoto ni Simba na Yanga. Lakini uadui unakuja wapi? Kwa mfano rafu ya Inonga juzi, unamkuta mtu kwenye ukurasa au status kaweka angekufa kabisa. Issue ilomkuta Chemalon, mtu anakuambia angekufa kabisa, angevunjika. Sasa pale ndo uadui unapokuja, kwa sababu unapomuona mtu amechukua simu yake au amecomment vile au ametuma clip anaongelea mambo ya vile, alafu ukiangalia kabisa yule ni binadamu, afu ana maisha yake mengine, ana familia, afu mtu anakuja anamuombea kwa ajili ya mambo ya dakika 90 za uwanjani pale, kidogo ndo unaweza ukawa na kutu ya moyo kwamba kumbe tumefikia maisha haya. Lakini hayo wanaofanya hivyo ni wenzetu. Sisi wana Simba mara nyingi tuna upendo, na mbona unakuta hata kwenye mambo ya jamii akipata shida mtu wa Yanga tunajitoa kwa moyo. Lakini pia hata kwenye mechi zetu sisi wanakuja. Simba Day alikuja mtu pale akawa amelewa, analeta vurugu, vijana wanataka wampige, tukamwambia chini. Lakini sisi kwenye mechi zao tukienda unakuta tunachaniwa jezi, tunapigwa. Yaani kifupi watu wa Yanga ndo ambao wana uadui na sisi, lakini sisi watu wa Simba tuna busara.
Sio? Bana, kuna wimbo mmoja tulikuwa tunaimba zamani sana, jua lile literemke mama,
Literemke mama, aya ya ya mama,
Ay, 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 mama.
jua lile.
teremke mama.
Ay, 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 mama.
Hatari sana bwana bibi.
Umenikumbusha mbali.
Na maana
Step zake pia za kucheza.
kabisa zinagusa kidogo bwana. Basi lile jua lile tayari limeshachwea. Mimi namaanisha kwamba muda wetu umekwisha kabisa na nimekuwa kama dakika kadhaa za wenzangu, lakini sio bado radhi, kwa sababu nilikuwa nataka nisikie hichi kwamba mashabiki wa Simba na Yanga, mashabiki wa Yanga wa Simba ni watu ambao wanatakiwa waishi vizuri ili mpira wetu utulie na vilabu vyetu vikubwa vyote vitulie, kwa sababu tunajua Simba, Yanga wapo klabu bingwa barani Afrika wakiwania kwenda makundi kwa mara ya kwanza toka hivi vilabu viwili vipo. Safari hii wanawania kwenda makundi barani Afrika watu wawili.
Ndio.
Ndio.
Miaka kadhaa ilikuwa ni Simba peke yake.
Simba.
Kwa sasa hivi na wapinzani wao watani wa jadi na wao wanakwenda huko.
Wanaenda.
Lakini pia vijana wa mjini Singida Fountain Gate na wao pia wanawania nafasi yao kwa mara ya kwanza kama Singida kwenda hatua ya makundi shirikisho barani Afrika baada ya Namungo kufanya hivyo miaka kadhaa iliyopita.
Sasa.
Mimi ni Sike Fred Eli Kapitano, nilikuwa na familia ya wanasimba ambao wamezungumza mambo kadhaa mazuri, wamezungumza klabu yao kuelekea tarehe 1 mwezi wa 10, jinsi walivyojipanga na vile wanavyotazamia klabu yao kwenda kufanya vizuri. Wako na utulivu mkubwa, wanaliamini benchi la ufundi, wanaamini viongozi wao, wanaamini wachezaji wao, lakini pia wanawaamini mashabiki wao wa kweli. Lakini pia wamezungumzia suala la shabiki ambaye ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, shabiki wa klabu ya Simba ambaye yeye ni Saidi Mchome, amemzungumza hapa na Emi ndiye miongoni mwa mashabiki wa Simba ambao walimfuata moja kwa mbili kabisa shabiki Saidi na kwenda kuzungumza naye vile wanavyohisi wao. Lakini kwetu sisi Lokoma Radio tunashukuru sana kwa muda wenu.
Sasa.
Waswahili wana uwezo, walizungumza mengi sana kwenye torati zao za Kiswahili. Miongoni mwa tanzu muhimu za Kiswahili walipenda kusema kwamba hata iwe vipi, hata iwe vipi, nyota itasubiri jua lizame ndio ichomoze.
Ichomoze kabisa huko sahihi.
Asanteni kwa muda wenu kuwepo hapa, na hapa ni nyumbani kwenu, karibuni tena.
Asante, shukrani.
About Ninja.
Amen.
Asante. Lazima boss.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna bambamba.